Ile siku kwanza naona yako face, ndo siku nilachobela,
Tuko na k.one na k.one, lakini pia kuna Lax Boy Mwamba.
ndo siku kachukia wote human.
Ya mwisho kuweza wewe kuitambulisha rasmi ilikuwa ni ipi? Unaweza ukatukumbusha kwa haraka haraka, au wewe una kumbukumbu ya kazi yako ya mwisho kuitambulisha?
Ilikuwa ni Lori.
Lonely.
Yes.
Lonely.
Yeah.
Ya unadhani kwamba toka umeweza kuitambulisha Lonely mpaka muda huu hapa unapiga story, ni muda gani umeweza kupita?
Yes. Nafikiri kama miezi 6 hivi.
Miezi 6 pia.
Yeah.
Sababu ya kufanya miezi 6 ikawa ni sehemu ya wewe kukaa kimya ni kwa sababu ya ratiba zako au ni wewe ni masuala mkwanja imekuwa ni sehemu ya kukwamisha shughuli zako?
So mikwanja ni mipango ambayo tayari nilikuwa naandaa vitu vizuri. Yeah, kuna vitu tumeandaa. Kuna kitu ambacho nimeandaa ni kikubwa zaidi kinakuja.
Sawa, hii hapa kazi ambayo tunaweza kuitambulisha kwa siku ya leo imechukua muda gani mpaka tunaweza kuitambulisha pia?
Yes. Hii imechukua muda kidogo kwa sababu ni muda ambao hii ni kazi ambayo ilikuwa na mipango mikubwa zaidi. Na ndio maana tulivyokaa kimya hii miezi 6 ambayo nimekwambia ndio siku ambazo tulikuwa tunaipambania hii kazi ili iwe safi zaidi. Kwa hiyo tuna mipango yetu ni kwamba kwa itoke video ambayo ni kubwa zaidi. Sababu audio ilitoka kubwa, kwa tukakaa kimya kwa sababu ya kutengeneza video iwe kali zaidi. Ndio sababu ya kuwa kimya hivi.
Aha, kwa hiyo hii hapa kazi unaitambulisha rasmi ikiwa tayari imeshatanguliwa na video ambayo umeshaitoa au hii hapa kazi bado haijafanya video?
Yes. Tayari video na video imesharuka tayari.
Video shaluka pia. Unaamini kwamba wapi una wafuasi wengi wa muziki wako? Ni kwenye upande wa video, watu ndio wanafuatilia sana kazi zako au watu wanasikiliza sana kazi zako?
Yes. Mimi naona sehemu zote mimi kazi zinatembea.
Zinatembea.
Nikiachia audio inatembea, nikiachia video inatembea.
Sawa, uandishi ni wa nani kwenye hapa kazi yako?
Yeah.
Ni nani anaandika kazi zako?
Naandika mwenyewe. Pia kuna watu ambao tunasaidiana nao tukiwa studio, unajua tena. Yeah.
Haufanani, hii Haufanani
Ndio.
inazungumzia nini kwenye wimbo huu?
Hii ni nyimbo ambayo inazungumzia mwanamke ambaye nilimpenda akanitenda, nikampata mwingine ambaye akafix yale maovu ya yule mwanamke alinitenda mwanzo.
Sababu ya kumweka k.one ya kwenye hapa kazi ni kwa sababu ni producer ambaye umefanya naye kazi au kuna kitu ambacho unaamini yuko nacho?
Yeah. Yes.
Ni kipi?
Kwanza tukizungumzia, ni mimi nikimzungumzia k.one ni mtu ambaye anajua. Kwa mimi niliona k.one akikaa kwenye verse 2 atafanya vizuri zaidi, na kweli amefanya vizuri.
Kwamba kwa mwaka huu labda utatoa ngoma 8 au 6, ile ni baada ya kuweza kuisikiliza hii hapa ngoma nafungia pia kama Haufanani.
Ya, lazima kwanza tuanze na moja moja. Tuweze kuanza, tukianza na moja tukishamaliza tunaingia kwenye nyingine sasa.
Sawa, k.one kaka, tuko hapo pia.
Naam, naam.
Ya, umepewa nafasi kwenye hii hapa kazi. Kipi ambacho kilikuwa kinaleta ukakasi sana, kwa sababu wewe ndio umejitengenezea mdundo, lakini pia wewe mwenyewe uimbe.
Naam.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa shida pia?
Kilichonipa shida kwanza ni alivyofungua vesi Lax mwenyewe ilikuwa ni kali sana. Unajua mtu akifungua vesi inatakiwa unayefuata usiharibu nyimbo, inatakiwa ufanye vizuri zaidi. Nakumbuka niliandika vesi ya kwanza, baada ya Lax kuimba nikaandika vesi, nikaona Lax ameua sana, ikabidi nifute hiyo yote, ndio ukakasi ambao ulitokea. Nikaandika ya pili tena ambayo ndio hiyo ilibaki. Kwa ilikuwa ukakasi ndio huo hapo, kwa sababu hata nilivyoiandika Lax alikubali, ila kwa mimi nilivyokuwa naona napima mzani kati ya Lax na k.one, mbona sasa hapa kama ameniua sana nikaifuta uzuri, kwa sababu nilikuwa producer mwenyewe, nikaona pia tusije tukaribu kazi ya jamangu, kwa sababu tayari ameshaona kwamba nikimpa shavu k.one ngoma itakuwa kubwa.
Sawa, tukisema muziki wa Lax Boy unakuwa, unaweza ukaungana nasi kwamba muziki wa Lax Boy kwamba unakuwa na kwa sauti ipi ambayo unahisi kwamba hii mimi nitakuthibitisheni kwamba kweli muziki wa Lax Boy unakuwa kwa kigezo kipi?
Na yes. Kwa sababu kwanza cha kwanza ni numbers zinaongezeka, lakini pia Kipindi anaanza mziki na sasa hivi naona kwa mfano kama ameshafanya show, ameitwa show kufanya Sumbawanga, pia mbele ana show, ana show pia Tunduma nadhani aliniambia hapa, aliniletea kwamba ana show kwa kaniletea kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaonyesha kwamba jamaa anakuwa, kwa sababu mtu kama umeshaanza kupata shows, numbers zinaongezeka kwenye platform, huo ni ukubwa tayari, mtu unakuwa.
K.one kama producer pia.
Na
Wewe ni kitu gani ambacho huwa kinakufurahisha ukiwa pale studio umekutana na msanii? Ni pale kati ya uwezo wake wa kuimba au akitoa maokoto akiwa makubwa?
mimi naangalia sana uwezo wa msanii. Mimi siangalii sana maokoto, ndio maana kuja kuangalia K.one anawezekana kawa ndo producer wa kwanza ambaye anayesupport sana vijana.
Ya mshikaji ambaye anataka kufanya kazi na K.one, labda anaweza kupataje pia mshikaji, labda studio iko wapi, labda utaratibu ukoje, kiasi kwamba anaweza kufikia ikawa rahisi sana pia.
Naam. Na mimi studio yangu kwanza iko Sai, ni Sai stendi kabisa nyuma ya nanili Mbeya Pazuri pale. Lakini pia kwenye platform zote natumia k.one Zenani, k.one Zenani. Lakini pia namba yangu ya WhatsApp ni 0768 0302 84. Na
Kaka tuja Laxboy, hii hapa kazi washikaji wanaipataje, lakini pia lipi ambayo itakuwa ni la mwisho ya kabla tujaipeleka kazi mikononi kwa watu pia.
Yes. Hii nyimbo ipo YouTube, ipo nafikiri kwenye platform zote. Na mi namba yangu ya WhatsApp ambayo watu wakitaka kunicheki ni 07 42 34 34 01. Hii ngoma ni kubwa kubwa kubwa, tunaomba support.
Sawa, mimi na imani kwamba mshikaji wako Swaga atakuwa ni sehemu ya watu ambao washasikiliza hii hapa kazi, si ndio?
Yes. Yes. Yeah.
Sawa sawa, mimi japokuwa sijasikiliza kabisa. Swaga tumsogezee mic. Kaka Swaga, kaka mkubwa. Sawa, hii hapa kazi kabla tujaipeleka pia kwa mamilioni ya Tanzania na raia kwa ujumla wake pia ambao wanafuatilia. Kwamba wewe utakuwa ni sehemu ya washikaji ambao uliweza kuisikiliza hii hapa kazi. Unadhani kwamba ubora wa hii hapa kazi uko wapi pia kwako pia?
Kwangu yani mimi naweza nikasema ubora upo kote kote, kuanzia mixing, kuanzia video, yani kila iko full, kagaramia video iko safi, yani mtu hata akienda kuna platform anasema ya kufanya muziki, lakini zile video ambazo tunafanya local tuziache, umeona bwana. Na ndio maana akakwambia nimejipanga kwa muda mrefu, nilikuwa nataka nitengeneze kitu kizuri, umeona.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa leo kwa Watanzania tunawaaminisha kwamba kwa usiku wa leo lazima waone kitu ambacho kiko quality ya hali ya juu, video kali, audio iko safi kabisa.
Haufanani. You are the one in a million. I never done back to back, girl, know that.